Akthir min adduai, fanya wingi wa kuomba dua kwenye sijida. Na wakati unaomba dua kwenye sijida, fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa.
Sheikh Nassor Bachu ametokana na familia za watu wa Donge kaskazini ya kisiwa cha Unguja na alizaliwa mwanzoni mwa miaka 1950 eneo la Kikwajuni katikati ya mji wa Zanzibar. Mwandalizi wa makala hii ni Salum Alute. Sheikh Nassor Bachu alipata elimu yake ya msingi shule ya Kidongo Chekundu, baadaye skuli ya Vikokotoni ambayo ipo katikati ya mji wa kihistoria wa Zanzibar na karibu sana na majumba ya kifalme. Baada ya hapo aliendelea skuli ya Bembela ambapo ilimbidi arudie kufanya mitihani yake ya darasa la 8 mara tatu mpaka alipomaliza skuli hiyo. Elimu yake ya Uislamu alianza kwa kujifunza lugha tu ya Kiarabu kupitia majarida mbalimbali kutoka Misri, ambako alikuwa na shemegi yake aliyekuwa akifanya kazi kwenye meli zilizokwenda na kurudi Misri. Juhudi yake hiyo ilimpelekea kufaulu lugha ya Kiarabu na ndipo alipoweza kujifunza fani tofauti za Uislamu chini ya masheikh mbalimbali wa Zanzibar. Mmojawapo walimu wake alikuwa ni marehemu Sheikh Abdul Saleh Farsi aliyekuwa kazi wa Zanzibar na baadaye Kenya, na mwalimu wake mwingine alikuwa ni Sheikh Said Njugu. Sheikh Nassor Bachu katika uhai wake na ujana wake aliwahi kujishughulisha na biashara. Hata hivyo, alivyoona zikimzonga katika shughuli zake za kidawa, aliona muhimu kulingana na hali ya jamii, aliamua kuacha biashara hiyo na kujishughulisha na masuala ya dawa mpaka mwisho wa uhai wake. Sheikh Nassor Bachu atakumbukwa sana na Waislamu wa bara na visiwani kutokana na ufasaha wake wa kutoa dawa, mtiririko wa darasa zake kutoka msikiti wake wa Kikwajuni ambao ni maarufu sana katikati ya mji wa Zanzibar.
Innaka ta'lamu bihali minni, Mwenyezi Mungu wewe ndo unaojua hali yangu mimi kuliko ninavyojijua mie mwenyewe.
Waislamu wengi walianza kumjua na kumsikia Sheikh Nassor Bachu wakati alipoongoza maandamano yaliyompinga Sofia Kawawa mwaka 1988. Bi Sofia yeye alikuwa ni mke wa Rashid Kawawa aliyetaka baadhi ya aya za Qur'ani zibadilishwe kukidhi haki za wanawake. Katika maandamano hayo watu kadhaa waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi na wengine kujeruhiwa. Sheikh Bachu atakumbukwa sana kama ulama kijana aliyeleta mapinduzi makubwa kwenye mawazo ya dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar na katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Alihubiri dini hiyo ambayo ilifahamika kama Ahlu Sunna, akiwa na lengo la kurudisha mfumo wa maisha ya Kiislamu kama ulivyoasisiwa na kiongozi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuupa hadhi Uislamu sura ya kimataifa. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kauli thabit katika kaburi lake. Amin. Msimulizi wako ni Shinuna Muhammad, na pia usisahau kusubscribe channel yetu ALUTE Online Media, like na kucomment.
شكرا شكرا يا رب.